Kama utakuwa unakumbuka vizuri kuhusiana na lile sakata la mkuu wa mkoa wa Simiyu kule, mara baada ya kuonekana kwamba amemlawiti mwanafunzi mwenye umri wa miaka 21 katika chuo kimoja cha pale Mwanza. Na taarifa hizi pia zikawa zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku akionekana kwamba jeshi la polisi linahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani linaweza kufuatilia kwa undani zaidi. Wanasiasa wengi lakini pia na Watanzania wengi kwa ujumla wakawa wanahitaji kuona jeshi la polisi linafanya kazi yake kwa weledi zaidi, kufuatilia hizi taarifa ni kwa namna gani. Lakini pia mwanafunzi huyo ambaye alikuwa amelawitiwa akawa ameonekana kwamba ameweza kueleza na kuweza kufanya maamuzi yake kwa usahihi, na vipimo pia vikawa vimeeleza ni kwa namna gani ameweza kufanyiwa tukio kama hilo, lakini pia amefanya kwa maeneo gani, na ikiwa kwamba walio wengi wakiwa wanahitaji kuweza kuona sheria inaweza kufuata mkondo wake. Na hizo taarifa ambazo zilikuwa zimetoka zilitolewa na moja kati ya mwandishi ambaye ni Dina Maningo, ambaye yeye pia aliweza kukaa jela kwa sababu ya kutoa taarifa. Ndani ya siku 7 alikaa rumande ili aweze kusema hizo taarifa alikuwa amezitoa wapi, wakati jeshi la polisi lilikuwa bado halijatoa. Na wa mawakili mbalimbali lakini pia na watetezi wa haki za binadamu wakawa wameingilia kati hili swala, ikiwa inahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani sheria inaweza kuchukua, na akasema uhuru wa vyombo vya habari ni mdogo sana. Kwa hiyo watu wengi wakawa wameendelea kulipigia kelele hilo, huku ikiwa ni kwamba walio wengi wanatamani kujua hizi taarifa zimefikia wapi, ikiwa jeshi la polisi mara mwisho lilikuwa limetoa taarifa kwamba wameweza kumkamata mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Simiyu, na wameweza kumfikisha katika jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi. Lakini walio wengi wakawa wanasema jeshi la polisi huwa linafanya hivi hivi, lakini baadaye linaweza kumwachilia huyu ambaye ni mkuu wa mkoa. Sasa hii leo pia zimetoka taarifa ambazo ni rasmi kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi ambao umebainika kwamba huo uchunguzi ni kitu gani ambacho polisi zimeweza kufanya uchunguzi kwa kutumia baada ya kumkamata huyo. Lakini pia kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa pia ameweza kulizungumzia. Sasa basi nikupatie hizi taarifa kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi hilo Julai 5, 2024 lilipokea taarifa za uchunguzi wa vielelezo kuhusu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda anayedaiwa kumlawiti mwanafunzi wa chuo kikuu jijini Mwanza Tumsime Ngelema. Alisema taarifa hiyo walizipokea kutoka kwa maabara ya uchunguzi wa kisayansi. Kamanda Mutafungwa amesema hayo saa chache baada ya Tumsime mwenye umri wa miaka 21 akiwa ofisi ya kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC jijini Mwanza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu swala hilo, akiomba msaada wa Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati ili haki itendeke. Hata hivyo, Kamanda Mutafungwa akizungumza na waandishi wa habari amesema kama ilivyo katika uchunguzi wa makosa ya jinai likiwemo na la hili jalada lazima lifike ofisi ya mwanasheria wa serikali. Jalada hili lilishafikishwa katika ofisi ya mwanasheria wa serikali na taarifa hiyo ya uchunguzi wa vielelezo hivyo kutoka maabara ya uchunguzi wa kisayansi ambavyo imesema tumezipata hii leo na zenyewe zinafungasha kumpeleka mkuu wa mashtaka wa mkoa kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Kamanda Mutafungwa aliyekiri kuona mahojiano ya binti huyo akieleza tukio zima lililotokea amemtoa hofu akimwahidi uchunguzi wa tukio hilo unaendelea kwa ukaribu, umakini wa weledi mkubwa. Nipende kumtoa hofu binti huyo na mkuhakikishia uchunguzi makini wenye weledi utaendelea, na kupitia hayo atapata haki yake ambayo atastahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa kamanda Mutafungwa, uchunguzi wa tukio hilo hauhusishi polisi peke yake. Tunachunguza wengi, lakini katika hatua hizi tunatarajia kuanzia Jumatatu ofisi ya mashtaka ya mkoa itatoa mwongozo wa hatua zinazochukuliwa. Amesema kwa sasa Dr. Nawanda yupo nje kwa dhamana, akieleza dhamana ni haki ya mtuhumiwa wa kosa kama lake kwa mujibu wa sheria na kwamba anaripoti ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa wa Mwanza. Katika mkutano wa waandishi, Tumsime ameeleza anapitia changamoto kadhaa ikiwemo kulazimika kuhamahama makazi baada ya kuripoti polisi tukio hilo siku 34 zilizopita.
Kutokana na changamoto hizo, amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati suala hilo ili haki itendeke. Msichana huyo ambaye ni mwanafunzi wa chuo kimoja jijini Mwanza amedai baada ya tukio hilo la Juni 2, 2024 lililotokea kwenye gari dogo alidaiwa ni la Dr. Nawanda, alitoa taarifa polisi na baadaye akaenda hospitali. Nikapigiwa simu na mmoja ya viongozi wa mkoa wa Mwanza akaniambia anahitaji kuniona, nikamwambia siwezi kuja, nipo na polisi. Akasema wape simu, akaongea nao na kuniamuru wanipeleke ofisini kwake. Amedai katika mazungumzo ofisini kwa kiongozi huyo alimtaka afute kesi, suala ambalo pia alidai Dr. Nawanda alimtaka afanye hivyo ili limalizwe kifamilia. Kutokana na kesi hiyo, anadai askari wa ngazi ya juu aliamuru atafutiwe eneo jingine la kuishi kwa ajili ya usalama wake kwa kuwa alikuwa akipigiwa simu akitakiwa kufuta kesi. Akizungumzia barua ya kufuta kesi iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Tumsime alisema alipelekewa aliyoandikwa na atatakiwa kuandika upya kwa kunakili aliyoandikiwa. Baada ya kunakili, alidai aliweka saini ya kidole gumba na ikapelekwa polisi. Tumsime ameiomba serikali kulifikisha swala hilo mahakamani ili haki itendeke kwa kila mtu. Kama ninamsingizia nipewe adhabu kwa hili, lakini kama Dr. Nawanda amenifanyia makosa haki itendeke. Inavyoeleweshwa haifiki mahakamani. Kila mtu atakuwa na tafsiri au maoni tofauti kuhusu tukio hili. Na kwa nyakati tofauti Mwananchi imekuwa likiandika habari kuhusu sakata hili, huku wanasheria na wadau wa haki za binadamu wanayohoji wakihisi serikali kuharakisha upelelezi si ni ili jambo hilo likifikishwa mahakamani. Kutokana na tukio hilo, amedai amesitisha masomo ili aweze kupata haki yake, kwa sababu hii anahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani serikali inaweza kuingilia kati swala hili ambalo limeweza kuibuka, na hivi sasa walio wengi wanadai kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kupata dhamana yake. Na haya ndiyo mambo ambayo yameweza kutokea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kwa upande wa binti huyu ambaye amekuwa akiweza kupitia wakati mgumu kwa ajili ya kuweza kupata haki yake, kwa sababu watu walio nyuma yake wamekuwa wakiweza kuwa na nguvu dhidi yake, na yeye amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kati kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anashindwa kuendelea kwa kuwa amekuwa akipewa vitisho vikubwa na akionekana kwamba anashindwa kuweza kuvihimili kwa sababu ya watu ambao wamekuwa wakimpigia simu mara kwa mara. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.